Wahenga walisema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kauli hii ya mithali imejidhihirisha wazi katika tathmini iliyofanywa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA ilivyotembelea wilaya ya Kaskazini A na Kaskazini B Unguja kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria mwaka huu 2025. Katika ziara hiyo ya siku mbili, ZAFELA imekutana na wananchi wa vijijini kama kijiji cha Bwereu, Kandwi, Mafufuni na maeneo mengine kama maskani ya bodaboda ya Zingwezingwe, banda ya kina mama ya wafanyabiashara la soko la dagaa kavu Mangapwani, na walichokutana nacho ni simulizi halisi za maisha yanayopigana na changamoto ngumu za kijamii. Huyu hapa mwanasheria Mwanaisha Makame akieleza lengo hasa la ZAFELA kuamua kuwafikia wanakijiji wa Kaskazini.
Katika kuadhimisha wiki ya msaada wa kisheria, ZAFELA tumeandaa shughuli ya kutoa msaada wa kisheria katika mkoa wa Kaskazini, na katika mkoa wa Kaskazini tumeangalia katika wilaya ya Kaskazini A na Kaskazini B, na tunaadhimisha wiki ya msaada wa kisheria kwa sababu kuu ya kuwafikia wanajamii waliokuwepo mbali, waliokuwepo vijiji vile vya mbali, ni kwa sababu tunaona katika vijiji hivi vilivyokuwepo kando, vilivyokuwepo mwisho, havifikiwi sana katika elimu tofauti, hususan hizi elimu za kisheria.
Katika shehia ya Bwereu, Bwana Fadhil Haji Makame anatueleza changamoto kubwa inayosikitisha kwa watoto, na hapa anaeleza.
Kikweli changamoto tunayotuzuru hapa sisi ni watoto kusoma, hawasomi, na si kwa kuwa hawasomi, sisi ni wazee bado hatujakuwa tayari tu ya kwa watoto kusoma, kwa sababu kama tuko tayari watoto kusoma, tayari ziko njia kibao za kufanya ili watoto wasome, lakini hatuko tayari watoto kusoma. Hii ndiyo changamoto ino tupelekesha mwanguo, hakuna nyingine tena. Kwa hiyo naomba serikali tufanyie yani huduma aina yote, lakini ili tupate watoto kusoma, kwa sababu kusoma ndiyo msingi. Mwanadamu si kwamba kukaa tu vile dudu ulimwenguni, hamna. Kama hukusoma ulimwengu wetu ni kama mnyama tu asiye thamani yote yule. Kwa hiyo tunaomba serikali tufanyie huduma aina yote ili tupate, ni kama askari nini, lakini watoto msingi kusoma, kupata elimu ni lazima.
Katibu wa Sheha wa Shehia ya Bwereu Bwana Makame Juma Khamisi amefahamisha hatua zote za awali ambapo ngazi ya shehia hiyo imechukua kutatua changamoto ya watoto kutokwenda shuleni.
Utotoni kama hawa
Kiukweli kijiji chetu hiki kiko hali ngumu, kiko hali ngumu, na hii yote inatokana na hawa wazee, kwa sababu tushafanya vikao mara nyingi kuja hapa kwa ajili ya watoto tu kwenda chuoni, kwenda skuli, lakini bado hatujafanikiwa. Lakini inshallah leo nikirudi nitamwambia sheha wangu basi tuandae vikao tena kuja hapa ili kusimamia haya masuala, ili kuyatengeneza, tuhakikishe masuala yanakaa vizuri. Kwa ujaji wenu tunashukuru sana kwa ujaji wenu. Leo mnasema ni mara ya pili, lakini huenda wakapata changamoto za masomo kidogo, wakaona jamani, hawa wenzetu kwa wanavyokuja, hebu tubadilikeni na sisi. Kwa hiyo natamaa kwamba tutapata mrejesho mzuri ambao watabadilika wazee wa Mwanguo pamoja na watoto.
Haji Maulid wa Bumbwini aligusia hisia za wengi alipotoa kisa kifupi ambacho kinaonyesha namna watoto wanavyohangaika katika makuzi inapotokea wazazi kutalakiana.
Ndio kwa mama na watoto si ndio kunaitwa dawati?
Dawati la jinsia.
Haya. Alipofika kule pakazungumzwa hawa watoto madamu wanne na wenye mwenye huyu anawataka na anasema anawamudi, basi mpeni wawili na nyie chukueni wawili. Naye akasema meno dai sasa hawa wadogo hawa wanajiweza, wacheni wakae kwenu nyie. Pale kukana makubaliano hayo, wawili ataletewa, wawili watabakia. Lakini pia Ukaenda nongonongo ya chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, wakaanza kumpelekea habari za vitisho bibi mtu huko, ambao ndo alikuwa anawataka hasa ndiye akawalee. Zikapelekwa habari za chini kwa chini, habari za vitisho kule. Mwisho wa habari mzazi kashasema basi hakuna haja tena kudai, kwa sababu kaambiwa utakapo hawa tutakuletea, tukishakuletea kitakachotokezea chochote sisi usitufuate, ambao mababa wanasema hivyo. Kitakachotokezea chochote usitufuate, ila kashafariki ndio tuletee habari. Kwa hiyo hili wakina mama linawaumbua, lakini ndo hataki kusema.
Naye Bimkasi Ali wa Mangapwani, mfanyabiashara ndogo ndogo, akiwa faragha na mwanasheria, alilalamika ukosefu wa mashikamano katika malezi, ambapo alisema watoto wengi huachwa mikononi mwa mama au watu wa familia bila ufuatiliaji wa karibu. Na nukuu, mtoto akikosa mlezi wa kweli hulelewa na ulimwengu kwa njia zake, alimaliza kwa kusema kwa uchungu. Sambamba na hilo, ZAFELA iliona kuna haja ya kukaa faragha na baadhi ya wahanga ambao hawakutamani kabisa changamoto zao zijulikane hadharani na kuwapa fursa ya kuzungumza ili kuwapa msaada wa kisheria moja kwa moja.
Tunatumai kwamba zoezi hili litafanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba wanajamii wenyewe wamepata mwamko na wameelezea changamoto zao, na nyingine tumezitatua pale pale, lakini nyingine tutazichukua kwa ajili ya kuzifuatilia. Wito wangu kwa jamii kwamba tusiache vijiji hivi vya mbali katika hizi kutoa elimu zetu za kisheria na elimu nyingine, kwa sababu wanalalamika sana wanajamii kwamba hawafikiwi, hawapati elimu, na tumeona kwamba vijiji hivi vya kando havina ule uelewa mzuri kuhusiana na masuala mazima ya kisheria na masuala mengine ya upatikanaji wa haki. Kwa hiyo ni vizuri taasisi kama yetu ZAFELA na taasisi nyingine tujitahidi kila tukienda katika jamii basi tuvifikie hivi vijiji vilivyokuwepo mbali, ili kusudi kuwapa hii elimu ya kisheria na elimu nyingine kwa ajili ya kuwapa uelewa na kupata ule ufanisi na upatikanaji wao wa haki.
Katika siku mbili hizi, ZAFELA iliweza kuwasiliana moja kwa moja na wananchi 180, ikiwa wanaume ni 110 na wanawake ni 70. ZAFELA ilitoa elimu ya kisheria, ushauri na mapendekezo ya kisheria kwa makundi mbalimbali ya jamii, na kauli yao kubwa ilikuwa ni haki kwa wote, sio kwa wachache. Wahenga walituasa, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Ili kushinda changamoto hizi, jamii inapaswa kushirikiana na taasisi kama ZAFELA kuhakikisha hakuna anayebaki nyuma katika kupata elimu, haki na usaidizi wa kisheria. Samira Mbaruk, ZAFELA.